Mkoa wa Kilimanjaro kumetokea tukio moja la kuharibu mali, na tukio hili limetokea mnamo tarehe 28 mwezi wa pili majira ya saa 4 asubuhi eneo la shule ya sekondari ya Lyamungo, kata ya Machame Mashariki, tarafa ya Lyamungo, wilaya ya Hai. Wanafunzi wasiopungua zaidi ya 400 walivamia nyumba ya mwalimu, na huyu mwalimu wao ni mwalimu wao wa nidhamu, anaitwa Safari Lasini mwenye umri wa miaka 32. Nyumba hiyo imepasuliwa vioo vyote vya madirisha kwa mawe na mabati matatu yameharibiwa, milango mitatu imeharibiwa kwa kukatwa katwa. Pia wameharibu migomba yote inayozunguka maeneo ya nyumba. Chanzo cha vurugu hizo bado kinachunguzwa. Hata hivyo, wanafunzi hao walikuwa wakimtuhumu mwalimu huyo wa nidhamu kuwa anawatukana matusi ya nguoni, kitendo ambacho hawakukipenda na kukifurahia ikiwa yeye ni mwalimu wa nidhamu. Jitihada za jeshi la polisi zimefanikiwa katika kudhibiti vurugu hizo, na wanafunzi waliweza kuongea vizuri tu na viongozi wa wilaya kwa ajili ya kutafuta mustakabali ama kutafuta suluhisho la swala hili, na swala hili limeongelewa kwa jana. Wanafunzi walikuwa watulivu kwa siku ya jana. Hata hivyo, jeshi la polisi halikubaki nyuma, liliweza kuweka ulinzi maeneo ya shule na askari walilala pale. Na leo hii asubuhi, katika hali isiyo ya kawaida ama hali ya kawaida, wanafunzi walikusanyika na uongozi wa wilaya ya Hai uliweza kuwatangazia kwa kushirikiana na management ya shule kuwa shule hiyo itafungwa. Na ilivyotolewa amri hiyo, jeshi la polisi lilikuwa pale kwa ajili ya usalama wa maeneo yale. Wanafunzi walionekana wameshangilia kitendo cha kufungwa shule na wameondoka katika maeneo yale, na mpaka sasa hivi hata maeneo ya mjini Moshi utaona wanatembea tembea, wako katika vifungu vifungu, magrupu grupu, idadi ya watu naona wakiwa katika harakati za kutafuta usafiri kwenda majumbani kwao. Hata hivyo, tunaendelea na uchunguzi kuweza kubaini ni nani wahusika wakuu wa kuhamasisha uharibifu wa mali uliotokea, na swala hili tunalifanyia uchunguzi, na pindi watakaporudi tutakuwa tayari tumeshajua ni akina nani wahusika wakuu.